Kisha wanatafuta kombe lenye thamani ya shilingi milioni 2. Washindi watapata medali za gold, lakini mshindi wa kwanza atapata shilingi milioni 15 cash taslimu. Mshindi wa pili atapata silver medal, kwa maana medali ya fedha, atapata shilingi milioni 10 taslimu. Mshindi wa tatu atapata bronze medal, kwa maana medali ya shaba, na atapata shilingi milioni 5 cash taslim. Mshindi wa nne ameingia fainali, hawezi kwenda nyumbani hivi hivi, na yeye tutampa shilingi milioni 2.
Wow, makofi mengi. Zaidi ya milioni 32 kushindaniwa.
Mshindi wa kutakuwa pia na mfungaji bora atapata kiatu cha dhahabu na shilingi 200,000. Kutakuwa na mchezaji bora atapata, au kuna ile mfungaji bora ile kiatu cha dhahabu kina kampira mbele, na mchezaji bora kiatu cha dhahabu na shilingi 200,000. Kipa bora atapata gloves yake ile ya dhahabu na shilingi 200,000. Timu yenye nidhamu itapata tuzo na shilingi 500,000. Kocha bora atapata tuzo na shilingi 500,000. Lakini katika kuenzi michezo kama vile mama yetu anafanya, Mama Samia Suluhu Hassan, katika kuhakikisha ana motivate vijana wengi kujiunga na michezo hasa football, yeye anasema goli moja katika robo finali anatoa shilingi milioni 5, wakienda mbele milioni 10. Sina mimi niseme hata kama ni kidogo.
Sema, sema mama, na mimi na goli langu hapo. Ha.
Kwa mshindi tu, lakini ukishinda goli moja nanunua kwa shilingi 50,000. Ukiingia stage ya mbele nitasema, ukiingia robo finali dau itapanda, ukiingia nusu finali dau itapanda, ukiingia finali dau inapanda.
Hebu rudia hapo.
Matiko Cup tumepania, tunatekeleza, si ndio? Mheshimiwa mgeni rasmi amesema katibu wangu awali, siku tunafunga mashindano haya, nayo pia kuna siri imejificha fulani hivi. Kuna surprise kwa mashabiki, msiwe na wasiwasi. Uliona kuna kipindi Kafu alitoa mashabiki bora tukapata Simba, si ndio? Basi na hapa Matiko Cup inaenda kutoa mashabiki bora wa mashindano haya. Hiyo inakuwa ni surprise. Kwa ufupi huo nikabishe mgeni rasmi aweze kuongea na wanatarime na aweze kutufungulia mashindano haya. Asante.
Makofi mengi kwa mgeni rasmi anapokuja. Natambua uwepo wa Gobi Ngariba. Barikiwa sana Gobi Ngariba, Zimba mkutano. Karibu DC wetu mgeni rasmi.
Tarime oye! Mara oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu sana, mwingi wa rehema, mwenye kugawa riziki zote kubwa na ndogo, wakati wote na nyakati zote. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkurugenzi wa Matiko Foundation pamoja na timu yako, viongozi wa TAFA, kamati ya usalama ambao tuko hapa, wananchi wote wa Tarime, ndugu waandishi wa habari na timu shiriki zote, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, niwapongeze Matiko Foundation kwa kudhamini mashindano haya, lakini pia kwa kufadhili mashindano haya. Lakini wapongeze TAFA pamoja na idara za halmashauri za michezo kwa namna ambavyo mmeweza kusimamia na kuratibu mashindano yote yanayofanyika ndani ya wilaya ya Tarime, hasa katika halmashauri ya Tarime mji. Tunatambua tunayo mashindano ambayo yalishaanza, lakini na haya yanaanza leo. Yote mmeweza kuyaratibu vizuri. Hongereni sana watu wa TAFA.
Lakini wapongeze wananchi wa Tarime kwa namna ambavyo mmeweza kujitokeza kwa kiasi kikubwa kushiriki kwenye mashindano hayo yote ambayo yanaendelea ndani ya Tarime mji. Nimeona timu leo naenda kuzindua mashindano ya timu 20. Na last week nilizindua hivyo hivyo timu za kutosha. Sasa hii inaonyesha namna gani wanatarime tulivyokuwa kipaumbele kwenye michezo. Nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameendelea kusisitiza, lakini pia miongozo yake, namna anavyoweza kusimamia michezo na kuboresha michezo kwenye nchi yetu. Na leo viongozi wetu wa wilaya, kama nilivyosema wiki iliyopita nilizindua Kembaki Cup na leo nazindua Matiko Foundation Cup. Viongozi hao wote maana yake wanaiga kwa Mheshimiwa Rais, wanafuata nyayo za Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba wanaboresha vijana katika michezo. Na mimi niwaombe vijana, fursa hizi tuzitumie sana, kwa sababu michezo ni ajira, michezo ni starehe, michezo ni afya. Lakini hapa tunaona michezo ni ajira, tunaenda kupata vipato. Niwapongeze Matiko Foundation kwa zawadi ambazo mtazitoa zaidi ya milioni 85 katika hii michezo. Sio hela ndogo, ni hela kubwa, si ndio jamani? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo niendelee kusisitiza, kama kuna wadau wengine wanaweza kawaunga mkono vijana wetu kwenye jitihada za michezo, wajitokeze kama ilivyojitokeza Matiko Foundation. Matiko Foundation, hongereni sana. Nimetambua leo kulikuwa kuna michezo kadha wa kadha. Kuna drafti, kuna bao, kuvuta kamba, kufukuza kuku, lakini basketball. Yote ni katika kuwaimarisha vijana wetu kiafya, lakini pia kiajira na fursa mbalimbali. Tunaamini kupitia timu hizi tunaenda kupata wachezaji bora ambao kibidi tuje tuunde timu moja kutoka katika timu hizi, timu ambayo itakuwa ya halmashauri yetu iweze kwenda kushindana hata kwingine, na yenyewe tuiunge mkono, tuisupport, kwa sababu kutokea hapa tunaweza tukaenda mbali zaidi, kesho wakaja kucheza Premier League. Na nimeona vijana wetu wako vizuri, wana ari kubwa, wana nguvu ya kutosha, wana uwezo wa kushiriki. Kwa hiyo tuendelee kuwaunga mkono vijana wetu, tuendelee kuwasupport. Kwa hiyo wadau mbalimbali tuendelee kuunga mkono jitihada hizi ambazo viongozi wetu wameanza kuzionyesha. Matiko Foundation, hongereni sana. Sisi kama serikali tutaendelea kuunga mkono kila yule atakayeanzisha mashindano, kila yule atakayeanzisha mashindano kwa haki bini haki. Tunajua vijana wanaenda kushindana na madonge manono haya, naomba msimamie vizuri. Tunataka tuone burudani, hatutaki tuone fujo. Mkiwasimamia vizuri hao vijana kwenye haya mashindano, naamini tutaenda vizuri. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi baada ya kusema hayo, niseme sasa nimetamka rasmi mashindano haya ya Matiko Foundation yakidhaminiwa na Matiko Foundation kwenye hii Matiko Cup, basi nimeyafungua rasmi leo.
Makofi mengi. Wow. Basi viongozi wanaenda kukagua timu. Wanakwenda kukagua timu. Asante studio.